Hello guys, karibuni kwa my YouTube channel. Kwa majina yangu naitwa Zamzam Rehema. Leo nataka tujifunze kuhusu hizi ngano. Hii ni ngano, nimeosha vizuri vizuri kabisa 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 na ninataka kuiweka kwa moto. Hii ngano iko na siri nyingi sana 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 yenye hatujui na wengi wetu maybe hawajui, itakuwa ni mara yao ya kwanza kusikia sifa za ngano. Ngano inatumikanga mahali kwingi sana na ilianza kutumiwa karne na karne, ndio imekuwa ikitumiwa na kwa mapishi mbalimbali. Lakini kuna vitu hamjui kuhusu ngano. Ngano inaweza ikakutibu maradhi kama yote kwa mwili na kukuosha mwili wako na kuacha mwili wako ukiwa ni kama, yani ndio ni kama umezaliwa tena. Hii ngano ndio wale wababu wa zamani, mitume wetu walikuwa wanatumia ngano kujioshea na kujitibia magonjwa ya mwili, yani yale magonjwa sugu yenye hata yaishi. Alafu hii ngano iko na siri yake ndani. Hii ngano kama uko na zile maybe, unajua kuna magonjwa mengine, yani labda jini amekuingia kwa mwili, anakaanga tu kwa mwili, unasikianga mwili wako ni mgonjwa, na hata ukienda hospitali ukipimwa hakuna kitu inaonekana, ama macho ya husuda, kuangaliwa vibaya na macho ya husuda, sijui inaitangwa macho ya husuda, ama si tunaitanga macho mbaya, vitu kama hizo. Hii ngano ni nzuri sana ya kukuondoa vitu kama hizo zote kwa mwili yako. Hii ndio wale wazee wa kitambo, manabii wetu walikuwa wanajitibu na hii ngano, na pamoja na kuosha damu, kuosha figo na yale magonjwa sugu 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 yenye yamekatalia kwa mwili. Vile unaona, venye unaonanga ukichukua nguo nyeupe labda unaweka sabuni unaiosha ndio ikuwe nyeupe kabisa. Hii ukikunywa ndio itaacha mwili yako pamoja na kutoa magonjwa yote na kukuosha damu yako na kila kitu. Hakuna kitu itabaki kwa mwili yako, hata kama ni hizo magonjwa za watu kukutupia kwa mwili yako, mashetani kuingia kwa mwili yako, alikadhalika hizo vitu zote. Hii ngano imebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, yani ina baraka. Hii ina baraka nyingi sana, na ndio maana hata mitume wetu walikuwa wanatumia kila kitu kama ngano na kukula na kufanya vitu mbalimbali. Hii ngano hii. Hii ngano utaiosha vizuri vizuri, uhakikishe imeng'aa kabisa kabisa, yani kabisa, juu ukiweka na uchafu itakuwa sasa sio dawa, itakuwa na madhara kwako. Utahara, yani si dawa. Kwa hivyo uioshe kabisa kabisa, hata wewe mwenyewe uone sasa imeng'ara. Ikishang'ara uiweke kwa maji moto. Sawa? Wacha ichemke, ichemke, ichemuke, ichemke, ichemke. Ichemke mpaka wewe mwenyewe uridhike, yani uone hii sasa hata imeshaiva. Wakati inachemka, hiyo inatoa dawa. Na angalia hii ngano haijatolewa ile ngozi. Sasa hii ngozi ya ngano haijakonyolewa ile kukonyoro. Hiyo mtu anasemangaje na Kiswahili, yani haijatolewa ile ngozi yake, iko na hiyo ngozi yenye inaendanga inatolewa ndio inakuwa unga ya ata, ama inatolewa hiyo ingine ndio inakuwa unga nyeupe. Hii haijatolewa chochote, imetoka tu kwa shamba hivyo. Sasa hii ngozi yake ndio dawa. Ngozi yake ndio dawa. Ichemshe kabisa, ichemshe. Na mimi nilikuwa nikiona babu yangu, kwa sababu mimi mambo mengi ya dawa nimejua kutoka kwa babu yangu. Babu yangu kitambo sana nikiwa na miaka 8 na 9 na 10 na 11, hapo ndio nilikuwa nikikaa na babu yangu, na alikuwa anatibu watu na vitu mbalimbali. Na kuna zile magonjwa sugu kabisa, yani inafika mahali mtu amepatiwa dawa haponi, kila kitu haponi. Hii ndio ilikuwa dawa ya mwisho babu yangu kupatia mtu. Alikuwa anakuambia ndio utafute ngano ulete. Na babu yangu hakuwa anapatia mtu dawa aende ajipikie, alikuwa anampikia mwenyewe, anamtayarishia venye inafaa kutayarishiwa, anampatia. Hii ndio ilikuwa ya mwisho. Yaani babu yangu alikuwa anakuambia ukikunywa hii kama hautapona basi. Na ujue babu yangu hakuwa Muislamu, hajui babu yangu hakuwa anajua chochote kuhusu Uislamu, lakini sisi Waislamu ama Waislamu wengi wanajua siri ya ngano na wanajua maswahaba, mitume wote wa zamani, wote wenye wamepita kwa hii dunia, chakula ile kuu ilikuwa ni ngano. Na ngano ni yani iko na Iko na sifa yake na ni chakula chenye kilikuwa kinaheshimiwa sana na wale maswahaba. Na kitu ya kushangaza venye nimekuja Uarabuni, niliona hii ngano, kuna mumama alikuwa anachemsha. Na nikamuuliza unachemsha ya nini? Sasa mi hakuniambia chochote, zile vitu tu mi alisema hata sikuelewa. Baadaye ndio nikakumbuka, mbona babu yangu alikuwa anachemsha hii na alikuwa anatibia zile magonjwa sugu pamoja na babu yangu, yani zile alikuwa anakuambia labda kama kuna mtu amekufanyia kitu mbaya. Mimi hapo nilikuwa mdogo na sikuwa nikielewa hiyo ati mtu amefanyiwa kitu mbaya, umerushiwa mavitu, hii zilikuwa zinatolewa na hii maji ya ngano. Kwa hivyo hii ngano kama wewe ni Mkristo, Muislamu, unaweza ukaitumia na uamini Mwenyezi Mungu atakupona, atakuponya. Na si story na ushirikina ama nini. Kunywa, kama wewe ni Muislamu utakunywa na bismillah na uambie Mwenyezi Mungu ile baraka ameitia kwa hii ngano iende ikutibu magonjwa yako. Na kama wewe ni Mkristo utauambia Mungu aiweke uponyaji, kwa sababu Mungu amebariki ngano sana. Na ndio mnaona bila ngano hata yani huwezi kumaliza hata siku mbili bila kukula ngano, si ndio? Sasa hii ngano dawa ni kuchemsha ikiwa na ile maganda yake, uichemushe, ichemuke, ichemuke, ichemuke mpaka itoe maji yake. Itatoa maji yake. Kunywa hii maji asubuhi, gonga maji yako. Wenye mnasikia kuchoka kwa mwili, yani wewe unachokanga bure, haujalima, haujafanya kazi, lakini umechoka hata kuliko mwenye amefanya kazi. Kusikia sijui, yani mwili unasikia imelegea, haina nguvu, haina chochote. Sometimes unaenda hospitali unapimwa, unaambiwa hata kuna ugonjwa mmoja inaonekana. Sometimes inakuanga ni mavitu mbaya zimerushwa kwa mwili yako, zinakaa kwa mwili yako. Zitoe na hii maji ambayo Mungu ametia baraka katika ngano. Kunywa hata ikiwezekana, oga nayo. Kunywa na ikiwezekana, oga nayo. Na ukuwe na imani, matatizo yako yataisha kabisa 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 kabisa. Haina madhara yoyote, haina chochote kitakudhuru, kwa sababu hii ni chakula ambayo unaitumia kwa aina moja kama dawa. Na hizo mavitu zake zenye zitabaki, usitupe, patia kuku zijibambe nazo. So kuwa na imani, itumie na wewe mwenyewe utaona mabadiliko ya mwili yako. Ile tunaamuka kama umechoka mpaka huku nyao za miguu zimechoka, ukikanyaga chini hivi unasikia misumari zinakudunga. Yaani wewe unasikia hata kitu yenye hata huwezi ukiexplain, hata daktari akikuuliza unasikiaje, ni hata hujui umwambie unasikiaje, kwa sababu mwili wote unasikia uchungu na wewe si mgonjwa. Kwa hivyo hii tumie. Wacha itokote. Unaona venye imetokota, imebadilisha rangi. Hivyo ndio sasa inatokota, itokote, itokote. Hiyo rangi venye unaona venye imebadilika hivyo, hiyo ndio dawa sasa. Hiyo ndio dawa yake, hiyo kubadilika rangi hivyo, hiyo ndio dawa. Wacha ichemke, ichemke mpaka wewe mwenyewe ujiridhishe, yani uone hii dawa nayo imeiva. Then hii ndio dawa. Hata unaweza ukachukua kidogo kama unaona uso yako ni mbaya, nawia kwa uso. Ni ile tu uwezo ukapata uwezo wa kuweka nyingi ichemke mpaka uogange nayo, but sometimes unaweza ukachemsha na ukaoga nayo. Osha mtoto wako, ni nzuri kabisa, ni nzuri. Unaitumia na imani ya kuwa itakuponya. Sasa inategemea na kwenyu kama kuna joto sana ama hakuna joto, but huwanga haiharibiki. Mimi nilikuwa naona tukiitumia, tukiiweka tunaitumia mpaka mwenyewe unasikia imebadilisha ladha, sasa hapo ndio unajua ni mbaya.
Bismillah.